Bado mnyama Simba alikuwa na nafasi nzuri ya kuweza kubato na Young Africans kuweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini ndo hivyo tena, wametupa taulo mapema sana na kizembe sana, kwa sababu Young Africans bado walikuwa na michezo migumu kwenye nyanda za juu kule. Huwezi kujua nini ambacho kimetokea baada ya vitu kama hivyo. Anyway, Young Africans wako kileleni pale alama 68 na Simba wanafuatia alama 64 mara baada ya sare ya goli 1-1 ambayo ilipata pale kwenye uwanja wa Namungo, sare ya goli 1-1 kwenye mchezo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Simba Sports Club, mambo yako hivyo, mambo ni magumu. Sasa kuna goalkeeper ambaye ni nambari 3 pale kwenye klabu ya soka ya Simba Sports Club. Of course tunafahamu kile ambacho anakifanya. Ali Salim aliweza kufanya makubwa sana dhidi ya kikosi cha Young Africans na Wydad Casablanca. Kujiamini kukawa kwingi sana na vitu kama hivyo, lakini kuna technical errors ambazo amekuwa akizifanya. Hata leo amefanya kosa moja la kiufundi ambalo limewagharimu Simba. Edo Kumwembe, mchambuzi wa soka, anasema niliwahi kusema mahala, sina wasiwasi na uwezo wake wa kujiamini, nina wasiwasi tu na uwezo wake kama goalkeeper. Kujiamini, akiamishia kuwa kipa mzuri basi itakuwa bora zaidi. Amecheza game za Yanga Wydad kwa kujiamini, lakini ana makosa rahisi, aendelee kupambana, anasema mwamba kabisa huyu, mchambuzi nguli kabisa, mkongwe kabisa. Yeah, huyu ni Edo Kumwembe. Unasemaje? Vipi kuhusiana na Ali Salim, kitu ambacho aliweza kukifanya leo, una mtazamo gani? Kina Onyango, safu nzima ya ulinzi Simba Sports Club, nafasi yao vipi? Waendelee kupambania shirikisho na vitu kama hivyo? Andika ujumbe wako, kile ambacho nakifikiria, shabiki wa Simba, shabiki wa Azam, shabiki wa Yanga, tupe mtazamo. Endelea kutazama video zetu bwana.